Najua unafuatilia comments.
Na najibu.
Na kuna watu walimuelewa Francis, wakamwambia kabisa tumekuelewa. Yani kuna watu wakawa wanasema mkisikiliza bila miemko, bila kuweka hisia, mtamuelewa mchambuzi.
Yeah, so
That was nice. Nafurahi kuona tuko kwenye taifa lina elewa na linapinga pia, ambayo ni kawaida kwenye mfumo wa maisha.
linaelewa. Yeah. Yeah.
Karibu bwana.
Asante, asante. Na bado tutafanya episode nyingine nadhani moja ya counter terrorism, kwamba what exactly kwenye macho ya polisi walikuwa wanaona hili tukio ni nini.
Eti ile pale ni unfinished bread. Ule mkate ni sourdough.
Bado hajabu. Ile tunarudi tena na nguvu ya ku address some of the comments.
Ule mkate ni sourdough. Unajua mkate wa sourdough eh?
Yeah.
Hauharibiki kirahisi, una virutubisho vingi, umechukua process kuandaliwa, ni mtu anatumia siku nzima kuoka mkate mmoja.
Ndio.
Kwa ule mkate umetulia vizuri kwenye jokofu. Tutaendelea tulipoisha.
Bado tupo kwenye mchakato wa maridhiano.
Leo nataka tuangazie kimataifa zaidi Francis. Tumemwona Trump amekwenda sisi huku duniani tunasema ameenda kwa nemesis wake.
Right.
Sio adui yake, lakini ni kama ni mtu ambaye kwa nafasi aliyopo amekwenda kwenye nchi ambayo ni nchi shindani hususan kwenye uchumi na maendeleo ya kidunia.
Yeah.
Natamani watu waambie huu mtazamo ambao wengi wetu tunao ikiwemo mimi kwamba Marekani imekwenda China kwa adui yake wa maendeleo ni amefuata nini pale? Hebu tuambie.
Asante sana. Kwanza hii ni safari ambayo ni safari ya kihistoria kwenye upande wa uongozi wa China. Maandalizi waliompa Trump kuanzia red carpet walio roll out, kuanzia jinsi walivyopamba kumbi zao, jinsi ambavyo wamehakikisha kuna uongozi wote wa China unakuwepo, na maandalizi kuanzia February ya mawaziri wa mambo ya nje ilionyesha hichi kikao kitakuwa ni kikubwa, kwa sababu kuna mambo mengi ya kujadili. Ili ni taifa la kwanza na la pili duniani kwa engo zote, kiuchumi, kijeshi, yeah.
Kila kitu, watu, teknolojia, mbinu.
Kwa hiyo sasa teknolojia kwa hiyo wamekutana kwa sababu kuna details nyingi sana za ku iron out, lakini nne kubwa ni hasasa kwenye masuala ya teknolojia. Kuna masuala ya microchips. Kuna kampuni inaitwa Nvidia imewakilishwa na CEO wao anaitwa Jensen. Ni kampuni ambayo ni ina thamani ya dola trilioni 4 kwenda mbele. Yaani ni kampuni ambayo ni kubwa kuliko hata mataifa yote ya Afrika ukiunganisha. Anatengeneza microchip ambazo ndio mashindano ya AI yataongoza, ya akili unde, si ndio inaitwa, kati ya Marekani na China. Kuna ushindani mkubwa sana hapo unaendelea. Kuna masuala ya magari ya umeme, electric vehicles, utamwona Elon Musk amekuwepo. Kuna ma CEO 50 kwenye Air Force One.
Ambao wameongozana na rais wa Marekani.
Na rais. Na Trump alisema msiweke masekretari wenu au sijui CFO au mtu wa nini, tunataka ma CEO 50 kumuonyesha Xi Jinping kwamba kwanza tunamheshimu, mbili tunaomba dili ya maana kubwa, kwa sababu Trump ameenda kuomba deal kwanza la Boeing. Wameenda kuhakikisha Boeing inauza ndege 200 kwa China. Maana yake wanavyotengeneza zile Boeing watoe oda 200 kama ambavyo Qatar na UAE walitoa juzi oda zao. Pia wanataka wauzie maharage na vitu kama hivyo, lakini pia China na wenyewe wanaomba kwamba tunaomba tulete magari yetu ya umeme Marekani. Wanataka wa invest dola trilioni 1 Marekani kwenye kuingiza magari ya umeme, kitu ambacho Trump naye anakitaka atangaze, oh, tumeleta uwekezaji mkubwa, tumerudisha kazi, against hata ushauri wa watu wake wa Baraza la Usalama wa Taifa la Marekani kwamba haya magari yakija na teknolojia zake, tumewakataza tu Huawei wasiingie kuingiza magari ya umeme, hujui serikali ya China itaingiza nini kupitia hayo magari.
Itaingiza nini?
Kwa hiyo kuna majadiliano ya ku iron out details za kibiashara nyingi, lakini jambo la mwisho pia la msingi ni issue ya Taiwan ambayo nadhani tutapata muda hata dakika 10 tuiongelee vizuri kabisa.
Tutapata. Kwa hiyo hii ziara haihusiani na ushindani wao wala mambo ya kisiasa.
No, ni kumanage ushindani usiende kwenye ugomvi.
Okay.
Wanajaribu kumanage ushindani ambao tayari ni mkali. Kumbuka kulikuwa na vita ya ushuru, tariff war. Marekani alivyoingia tu madarakani alislap tariffs kwamba oh, kuna kitu kinaitwa trade deficit, kwamba Marekani anadhani China inawauzia wao vitu vingi kuliko wao inavyowauzia. Kwa hiyo inawapunguzia balance ya biashara. Kwa hiyo wanataka warudishe balance, akaongezea vikwazo, kwa hiyo vikasimamishwa kwa muda.
Kwa hiyo wanarudi sasa kuendelea kuongea jinsi gani wataendelea mbele, watavomanage huo ushindani usije ukageuka kuwa ugomvi, either kupitia labda upande wa Iran ambapo waliongelea pia, au upande wa Taiwan ambapo wana ugomvi na serikali ya China kwa miaka mingi zaidi.
Labda ziara hii ina uhusiano wowote na kutetereka kiuchumi kwa Marekani na sasa China kuwa kama nguzo yake ya kuweza kuimarisha zaidi uchumi wa Marekani? Yaani ni kama ameenda kuomba msaada kwa China.
Yeah, kwa namna kubwa sana unaweza ukasema hivyo pia. Na sio kwamba uchumi wa Marekani peke yake umetetereka, ni hadi uchumi wa China pia uko slow, ume slow down, uko taratibu. Na kunapokuwa na vita ambazo Marekani yuko directly involved kama Ukraine au Iran ambayo imechoke off mafuta ambayo yanahitajika sana kwenye bara la Asia, kuna uwezekano wa hali kuzidi kutetereka. Kwa hiyo wamerudi kuongea hapo. Lakini pia kihistoria utakumbuka kwamba Marekani ndo alikuwa mtu wa kwanza kuiruhusu China kuwa nchi tajiri, alivyoiruhusu waingie World Trade Organization kuweza kuuza biashara zao, lakini pia walimtoa kwenye ile kundi la Soviet Union bloc kuhakikisha wanatoka kwenye ukomunisti wanakuwa nchi za kibiashara zaidi. Hiyo operation ilifanyika na jamaa wangu ambaye mimi nampenda kuliko wote na ni role model wangu, Henry Kissinger.
Kissinger. Yeah, I thought you were going there.
Hiyo operation ilifanyika na Henry Kissinger mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo China na Marekani wamekuwa wakitegemeana muda mrefu na wanaendelea kuonyesha ushirikiano wao katika kikao.
Arama, unataka kuuliza?
Mimi nataka tuweke wazi wakati tunaenda, kuna vitu viwili vinavyonichanganya kwenye uchumi.
Ndio.
Kuna mifumo. Sasa ukiangalia mifumo hii, Marekani wana mfumo ule wa soko huria zaidi kuliko China ambao wanachanganya, hawako katika soko huria. Serikali pia ikiwa inahodhi swala la uchumi kuliko hata sekta binafsi kama ilivyo Marekani. Hivi katika hali ya kawaida hii inaleta tafsiri gani kwa nchi hizi mbili tunapozungumzia swala la uchumi na kuweza kupata manufaa kwao na mataifa mengine?
Hii point ni point kubwa sana na nashukuru hata umeuliza kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wafanyabiashara wa Kimarekani wanawalalamikia wafanyabiashara wa China ni kwamba wanapata ruzuku nyingi kutoka kwenye serikali yao. Kwa hiyo kwa mfano labda kama kuna wawekezaji wanakuja hapa Tanzania labda kutoka China, huwezi jua huyu ametumia tu mtaji wake au ana nguvu ya CCP nyuma yake, chama cha kilichoko madarakani China. Kwa hiyo sasa wanaweza kuwapa ruzuku ambayo ikashusha bei, ambayo kwenye soko huria sasa ndio ambapo itaharibu. Ndio maana unaona Trump anajaribu kubalance hii jambo kuhakikisha kwamba anaweka tariffs. Labda kama mzigo ulikuwa unaingia bure bandari kutoka China kuingia Marekani, anaiwekea tariff labda ya asilimia 25. Kwa hiyo mzigo kama ni wa 100,000 utakiwa ulipe 25,000 kuingia, ili sasa kubalance tena bei, kwa sababu kurudisha kwenye soko huria. Kwa hiyo ni flashpoint kubwa, kwa sababu ni mifumo hii kweli inatofautiana, lakini haitofautiani kihivyo, kwa sababu Marekani pia wenyewe wanafanyaga hivyo. Ni kwamba Marekani anakasirika, China anafanya kitu ambacho yeye amekifanya wakati anakuwa madarakani, kuwapa ruzuku wakulima wa Marekani, kuipa ruzuku, kuipa nguvu ya dola makampuni ya Marekani yaweze kusambaa duniani, kutumia balozi zao, kutumia mashirika ya fedha. Kile kitu ambacho Marekani anatumia kutumia taasisi nyingine, China naye anatumia kupitia serikali ya moja kwa moja. Kwa hiyo swala la huria ni swala la kiini macho, kwa sababu serikali zote huwa zina support wafanyabiashara wake nyuma ya carpet, aidha kupitia ruzuku au kupitia taasisi nyingine. Kwa hiyo wanashindana kuhakikisha hamna mtu anamzidi ujanja mwenzie, lakini wote wanatumia mbinu sawa.
Na swali tofauti kwenye swala la vita ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Iran na Marekani na Israel kwa upande mmoja. Bila shaka imekuwa ni vita ambayo inapingwa sana na Marekani nyumbani kwa Trump, na anaingia kwenye uchaguzi wa bunge mwisho wa mwaka huu, ana pressure kubwa sana chama chake kubaki kwenye control. Na akijua kabisa kwamba China pia hapendi vita, kwa sababu nimeangalia 50% ya mafuta ambayo China ananunua yanapitia hapa Strait of Hormuz ambako pamebanwa. Kwa hiyo najua mojawapo ya lengo la Marekani ni kutumia pia muda huu kumpush China amlazimishe Iran arudi kwenye meza ya mazungumzo.
Ndio.
Lakini wakati huo pia China asingependa kuona Iran anapigwa, anakaa chini.
Ndio.
Unafikiri China atacommit kumpush Iran aachane na hii vita ama atulie ama adogoshwe katika siasa za kimataifa?
Ndio.
Unafikiri China atakwenda hapo kukubaliana na huo push ambao Marekani anaenda bila shaka kuweka mezani?
China atakubali 100% kwa chochote ambacho Marekani atamwambia. Jana kulikuwa na kauli moja ilitoka kwa uongozi wa China, ilitoka kwenye press statement ya waziri wa mambo ya nje wa China. Walisema kwamba wamekubaliana kwamba Iran haitakubaliwa kuwa na nuclear Power, yani haitaruhusiwa kuenrich nuclear power zake. Lazima ufahamu watu wanatokea kwenye Baraza la Usalama wa Taifa, Baraza la Usalama
La Umoja wa Mataifa.
La Umoja wa Mataifa.
wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo wanaongeaga lugha moja. As much as watu wanadhani hizi nchi zinashindana, zinakinzana, lakini kuna mambo wanakubaliana pamoja. Kwa hiyo turudi kwenye issue hapa ya Iran. Kwenye huu ugomvi kuna ile fee, hata serikali ya China jana kwa mara ya kwanza nimesikia nalalamika kijanja mno kwamba ile fee wanaolipishwa na Iran haitakiwi kuwepo. Wanasema kwamba uongozi wa China kwamba hakusema moja kwa moja Hormuz, lakini waliongelea hata kwa sababu wana wasiwasi na wenyewe wa Malaka, ile mlango wa kuingia Singapore, in case Marekani siku ya kuuziba itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo wakaongea kwamba lugha kwamba hii mambo ya kuziba hizi maeneo ya biashara au kuyawekea fedha sio jambo ambalo ni zuri kwa muda mrefu. Hiyo tayari China inamuumiza kwa sababu meli zake zinapita ndio zinaenda, lakini bado analipa ile dola milioni 2. Wameipa jina jingine, wanaita fee ya mazingira, wanaita yani environmental toll, yani malipo ya kulinda tu mazingira, kutoa mchango wa kusafisha labda bahari au nini, lakini ile ili tu kuwafanya wasisikie kama wamelipia ushuru.
Kama environmental protection, kulinda mazingira.
Kwa hiyo kama China analalamika kinamna fulani kwa hayo malipo, kama anakubaliana na Marekani kwenye biashara kubwa na nyingi, kama hawataki kuharibu uhusiano wao ambao tayari ambao una mashaka, lakini hawataki kuharibu, kuna uwezekano mkubwa.
Ushuru.
Na China aliplay role kubwa kwenye ku mediate kati ya Saudi Arabia na Iran kipindi fulani.
Kabisa.
Kipindi fulani China aliingia miguu miwili akawaambia pande zote hizi mbili zitulie, na kweli zikatulia. Watu wakaanza kusema oh, China sasa hivi amerudi kwenye mambo ya siasa za kimataifa active. Kwa hiyo hicho unachokisema kinawezekana na assessment yako haijakosewa, wataweza kui control Iran bila kuiruhusu iaibike kwa upande wa China. Lakini nice.
Makrina, kabla hujauliza hapo, na wakati hapo tumeomba hakika wapo kwa ajili ya watu na sio kutaka wao wapate, zaidi ni kuwezesha watu. Sasa kirudi huku, Makrina najua alikuwa anataka kuuliza, mimi na mshawasha wenyewe wanasema kwa kutaka kujua kwamba kama si unafiki nini wa Trump au serikali ya Marekani kwenda China kwa mkutano huu, na sidhani kama kutakuwa na suluhu yoyote kibiashara, kwa sababu mara ya mwisho ukizungumza kinadharia yenyewe kwamba China ni kitovu cha viwanda, Marekani wao teknolojia. Lakini mara ya mwisho pia hata nataka tu atufafanulie, China imekuwa ikinunua hisa katika soko kuu la dunia, na hii ni kuizuia Marekani kwa bidhaa, lakini wakati mwingine pia Marekani ilikuwa inaweka mkazo wa ushuru pamoja na kodi kubwa kwa bidhaa za China ili wasiteke soko la dunia. Sijui katika hali ya kawaida haya yanaondokaje, kwa sababu China amekuwa ni mtu ambaye yuko mbele na amelalamikiwa na Marekani mara nyingi sana kuteka soko la dunia kwa bidhaa nyingi ambazo anazalisha. Hili linaondokaje katika ziara hii?
Asante sana. Nadhani swali zuri sana na moja kwa moja lina ili tatizo, kuna kitu kinaitwa trade truce. Trade truce maana yake ni kama ceasefire ya vita ya uchumi. Yaani kwamba tunagombana masuala ya ushuru, tozo na kila kitu, lakini tumesimama kwa muda. Na ndipo tulipo hapa sasa hivi. Lakini watu ambao wanaweza wakavunja huu mkwamo ni wale wale ma CEO 50 walioko mle ndani. Kuna CEO wa Apple mle ndani wa iPhone, hizi iPhone hizi, anaitwa Tim Cook. Tim Cook anafahamu kwa mfano assembling ya iPhone na bidhaa zake nyingi zinafanyika kwa viwanda China. Marekani na China wana uhusiano mkubwa mno wa industrial base, unaelewa? Kwa maana yake kuna kampuni za Kimarekani zinapata sources mbalimbali, components kutoka China na wanazileta huku, na kama watakutana na ushuru, kampuni za Marekani zenyewe zitakutana na ushuru kutoka China kwa bidhaa zao za kampuni zao wenyewe, wanaweza wakamrudia rais wao wakaambia rais, unaharibu kitu kinaitwa supply chain. Global supply chains ni pale ambapo unakuta bidhaa hii hapa inatengenezwa kwa kuunganisha bidhaa kutoka nchi kadhaa. Labda mnatengeneza gari, aluminium inatoka huku, hichi kinatoka huku, hichi kinatoka huku, matairi yanatoka huku, kila kitu kinatoka huku. Kwa hiyo hawa ma CEO 50 wanamwambia kila siku Trump, na hii imekuwepo kwa muda mrefu, kwamba hizi tariff zinashindwa, tunashindwa kupanga mipango ya muda mrefu, tunashindwa kuweka mikakati ya muda wa kati na muda mfupi, lakini pia vile vile tuna send a dangerous signal kwenye masoko ya dunia kwamba hizi supply chains zinaweza zikabadilika kwa kauli tu ya kiongozi au hulka ya kiongozi siku moja.
Hawa viongozi 50 wa kibiashara wana nguvu kuliko hata wenye watu wa sera, sijui wa bungeni kule Congress, sijui watumishi wa serikali wa Marekani. Na ndio maana hii safari imewabeba wao, wao ndio ambao wanaamua trajectory ya uhusiano wa kibiashara unakuwaje. Kwa hiyo unafiki upo, hao viongozi kweli wanakuwaga na unafiki wa namna hiyo, lakini hamna kinachoharibika kwa sababu kwenye upande wa biashara mara nyingi maongezi huwa yanaishaga hivyo hivyo kwenye mazungumzo, na hatutegemei tamko lolote kubwa sana jipa kwamba watazindua, kwa sababu summit inaisha leo. Leo Ijumaa inaisha tarehe 15, wanarudi. Kutakuwa na matangazo kwamba oh, tumeweza kufanikiwa kufanya hichi, oh, Marekani amekubali hichi, oh, tutauziwa microchip hizi kwa labda China atawekeza dola kadhaa Marekani, ili Trump arudi atangaze kuna ushindi wa namna hiyo. Na ili kuweza kutangaza ushindi wa namna hiyo itabidi wa align na uchumi wa China kwenye vitu vingi, na nadhani watakubaliana vizuri, yani mataifa makubwa. Na hata jana Xi Jinping alimuonya Marekani kwamba wasiingie kwenye ule mtego wa kuona taifa jipya linalokaribia kuwafikia, waliogope kana kwamba waweze kulifanyia figisu za kiuchumi au vita. Huo mtego wasiingie, kwa sababu ni mtego ambao unaangushaga mataifa yaliyoko juu kwa haraka zaidi pale wanapojaribu kuimenya chini. Kwa hiyo nadhani alikuwa anaongelea hivyo kwa mambo ya uchumi zaidi.
Maeneo kama Taiwan, nirudi hapo ambapo imekuwa swala la muda mrefu na miaka mingi, China akiwa na ile one country policy, one China policy, kwamba anaamini kwamba Taiwan ni sehemu ya taifa lake, lakini Marekani ameendelea kuwa kidiplomasia anaitambua na kuisupport Taiwan.
One China policy, one China policy. Yeah.
Lakini pia nafikiri ambalo limekuwa ni changamoto kubwa zaidi katika miaka ya karibuni ni Marekani kuuzia silaha Taiwan.
Ndio.
Unafikiri hapo wataelewana ama nini ambacho nakitegemea katika point hiyo ambayo ni ya msingi?
Yeah, kwanza rais wa China amesema katika vitu ambavyo ni vya msingi mno kwenye mahusiano kati ya Marekani na China na ambavyo vinaweza vikarisk ugomvi wa kivita kweli ni issue ya Taiwan. Kwa wasikilizaji wako labda ambao hawaelewi kwa nini China Marekani isupport kisiwa cha Taiwan au nini au vitu kama hivyo, ni rahisi sana kwa sababu ilianzia kabla ya miaka 1960 kulikuwa na vita ya ndani China. Vita ya ndani ya China kati ya communists wakina Mao Zedong na nationalists wakina Chiang Kai-shek ambao ndio walikuwa viongozi wa China. Baada ya vita ndani ya muda mrefu wale wa communist wakashinda wakina Mao Zedong, lakini wale serikali iliyokuwepo madarakani ikavuka kutoka China ikaingia Taiwan na silaha nzito za moto kila kitu, na akahamisha serikali yote ya nationalist ya Chiang Kai-shek Taiwan. Hii serikali ilikuwa inasapotiwa na Marekani muda wote. Wale wa communist walivyoshinda wakina Mao Zedong walikuwa wameshinda, lakini wakiwa bado ni wakulima, bado wa magorillas, hawana uwezo wa kuwa na vifaa vya kuvuka bahari, kwa sababu China na Taiwan kama Tanzania hivi na Zanzibar labda, unaelewa. Kwa kuvuka tu yale maji kuendelea na kuwapigania kule, na ni licha ya milima milima yenyewe ingekuwa ngumu. Kwa sasa ile kushindwa kumaliza ile vita, maana yake vita haijaisha hadi leo. Vita ya ndani kwamba iliisha kwa Taiwan kujificha viongozi wa zamani na walioshinda wakabaki nchi kavu. Na lengo lao, serikali ya CCP imesema ina mpango wa kuwarudisha, kwa reunify Taiwan na China kurudi kwa nchi moja. Na mapema kabisa walitoa onyo miaka ya 70 80 kwamba nchi yoyote itaitambua Taiwan kidiplomasia au kinini itakutana na shida nayo. Na Marekani wakachukua hilo onyo seriously, wakafanya kitu kinaitwa strategic ambiguity kwamba hawaitambui, lakini pia wanasema mkiishambulia tutajua namna tunawalindaji. Ndio haya mambo ya kutuma silaha yanapotokea kama hivyo. Chiang Kai-shek, viongozi wa kijeshi wa Marekani walikuwa wanamtania Chiang Kai-shek kwa jina la cash my check. Yaani ni kiongozi alikuwa akienda kila siku Marekani anambia naomba hela, naomba silaha, naomba hichi nini.
Wa Taiwan sasa huyo.
Wa Taiwan, ambaye yuko Taiwan. Kwa hiyo huyo Chiang Kai-shek baadaye akaja akafariki, lakini ile status quo ikabaki. Na kwa nini Taiwan ikasema
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.